Safi vipi si? Tunakimbia.
Ndugu waandishi wa habari, sasa hivi ni saa 1 na dakika 15 asubuhi ya tarehe 17. Leo ni kilele cha event yetu, tukio letu katika historia ya Lushoto ndani ya msitu wa Magamba Nature Reserve, kuwa na mashindano ya baiskeli ya kilomita 30 inayoanzia hapa Kigulu Akwea kwenda Grewal na kurudi Kigulu Akwea. Lakini vile vile tutakuwa na matembezi ya mashindano, yani walkathon, matembezi, mashindano ya kutembea kwa miguu kilomita 5, kilomita 10, kilomita 15. Mimi mwenyewe nimeshavaa namba yangu ya kilomita 15. Hapa napuliza filimbi ya mashindano ya baiskeli kilomita 30. Mungu awabariki, kila laheri.
Akaonekana katika wanawake kilomita 10 yeye amekuwa wa kwanza. Namwambia usanii unafanya wewe.
Wa, piga picha wewe Maro.
Yaani mzee waandishi kama hiki
Kuonekana shughuli ni ngumu.
Yaani mpaka muone tunarudi na ile barabara tuliokwama ndio mjue tunarudi.
Madaktari wapo hapo nyuma. Lakini niwapongeze sana washiriki, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama kuonyesha moyo huu kuunga mkono juhudi za kuonyesha vivutio vya wilaya yetu ya Lushoto. Lakini tukio letu limepambwa zaidi na mamlaka nyingine, Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufaa, Mheshimiwa Jaji Kiwelu, umetuheshimisha sana. Tunakushukuru sana mkuu wetu wa chuo cha uongozi wa mahakama, lakini na makamu wako Mheshimiwa Chua, mmeipa hadhi na thamani kubwa sana ili jambo. Lakini na washiriki wote, lakini wapongeze wale wa baiskeli. Mimi nimetembea kilomita 5, wao wameenda kilomita 30. Wamenikuta pale ninaemba vibaya sana.
Lakini pengine niseme kwamba TFS kama TFS tuna majukumu yetu makubwa ni kutoa huduma kwa wadau wetu wa misitu, lakini pia kuendeleza misitu na kusimamia misitu tuliyokuwa nayo. Tuna takribani ya misitu 466 katika nchi nzima ya hifadhi, lakini tuna misitu ya hifadhi ya mazingira asilia ipatayo 23. Sasa kwa ukanda wetu huu sisi katika ukanda wa kaskazini tunayo misitu ya mazingira asilia mitano, na katika taasisi yetu TFS misitu hiyo ndio misitu ambayo kimsingi ya upande huu ina hadhi ya juu kiikolojia. Lakini niseme tena ambalo ni jambo la msingi sana kwamba swala hili la utalii, kukuza utalii ni mojawapo ya malengo yetu ya kimkakati, na tunasema leo tumeanzisha mashindano haya au matembezi haya, lakini tunatarajia kuwa na matembezi mengine kwa siku za usoni kama haya, kama wengi ambao wameonyesha kwamba kitu hiki ni cha msingi na tukiendeleze. Lakini kitu kingine ambacho pengine ningeweza kuzungumza kwa upande wa Lushoto pamoja na wenzangu ambao wanasimamia masuala ya utalii katika wakala wa huduma za misitu, kuna package moja ambayo tunatakiwa tuwe tuna include katika au tunaihusisha katika tunapotangaza utalii. Lushoto kuna utalii wa baridi. Sasa utalii wa baridi, baridi ya Lushoto ni tofauti na baridi ya maeneo mengine. Kwa hiyo package hii tuiweke.
Jina naitwa Kristoganus John Vyokuta, ndio mhifadhi wa utalii, uhifadhi mazingira asili ya Magamba.
Hali ya utalii hifadhi ya mazingira Magamba kwa kweli mwaka kwa mwaka inapanda, na hii inatokana kwamba miaka ya nyuma miundombinu ya barabara ilikuwa haiko vizuri. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye hela ya msaada wa COVID-19 alitoa jumla zaidi ya shilingi milioni 214 kutengeneza miundombinu ya barabara ile ambayo tumepita. Na ndio maana mnaona hapa leo tumefanikisha hili jambo. Kwa kuboresha hiyo miundombinu ikiwa madaraja madogo madogo mpaka kufika ya maeneo haya, imesaidia sana watalii wa ndani na watalii wa nje kuja eneo hili. Kwa miaka miwili iliyopita tulikuwa tunafika kwa mwaka wastani wa watalii 2500. Lakini kwa miaka hivi karibuni tunaenda mpaka 3800, tunaenda mpaka 4000.
Majina naitwa Anna Lauo, natoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Ni afisa ambaye ni mkuu wa sehemu ya uhamasishaji utalii ikolojia TFS. Leo tuko katika hifadhi ya misitu wa Magamba wa asilia ambao tuna hili tukio la Walkathon Adventure ambalo limefanyika katika hifadhi hii ya Magamba, ambayo hifadhi hii ni moja kati ya hifadhi 23 ambazo zinafanya utalii kama huu. Lakini utalii huu na tukio hili la leo limeleta watu wengi ambao wametoka ndani na nje ya Lushoto ambao wamekuja kushirikiana nasi katika kuhamasisha utalii wa ndani. Na lengo ni kuhamasisha sana sana uhifadhi wa misitu, kwa sababu huo ndio ambao ndio kivutio kikubwa sana cha maeneo haya ya kwetu ya misitu. Sisi ndani ya misitu hatuna wanyama wakubwa, lakini tunayo mandhari ambayo ni asilia ya misitu ambayo ndio tunataka kuhifadhi zaidi. Kwa hiyo lengo la hii, pamoja na kufanya mazoezi, pamoja na kuwa na watu wengi, lakini lengo kuu ni kuhamasisha uhifadhi wa misitu nchini.
January Munishi ni mwakilishi wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuunga mkono hii marathon au walkathon adventure ambayo ni kwa ajili ya kutangaza utalii wa ndani. Hizi ni jitihada tu za kuhamasisha utalii wa ndani ili kufikia ile azma ya kufikia watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025 na kufikia mapato ya dola bilioni 6 ifikapo mwaka 25. Hii ni mwanzo tu. Ninatumia nafasi hii kama mwakilishi kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii kuwakaribisha Watanzania wote kuungana au kufanya kuungana na wenzetu wanaoandaa mbio kama hizi au matembezi kama hii haya kwa ajili ya kutangaza utalii wa ndani kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea.
Forest Walkathon Adventure tumekuja kuunga juhudi mkono za uongozi wa Magamba sambamba na kuhakikisha tunatangaza utalii wa ndani, na binafsi nimependa namna utalii ulivyo kwa sababu unachochea vitu vingi. Kwanza unasaidia kujenga afya, hususani kwa mimi nimefurahia sana na nashukuru sana kwa kupata fursa hii, na napongeza sana juhudi za wote walioandaa kongamano hili ama shughuli hii, kwa sababu imetusaidia kujenga vitu vingi. Kwanza imetutengenezea connection na watu wengi, tumejuana na watu wengi, lakini pia tumejifunza vitu vingi.
Kwa majina naitwa Juliana Simoni Baridi, natokea shamba la miti Lunguza lililopo wilayani Muheza linalosimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, yani TFS. Utalii huu wa Magamba Nature Forest nimeuenjoy kwa sababu nimeweza kukimbia, nimeweza kutembea kilomita 5 na nimeweza kujionea vivutio mbalimbali ambapo ni pamoja na mapango ambapo watu wa zamani walipokuwa wakijihifadhi kwa ajili ya matukio mbalimbali, kwa ajili ya ulinzi na usalama pia. Utalii huu ni muhimu kwa sababu inatusaidia kukaribisha watu kutoka nje na ndani ya nchi kwa ajili ya kumsapoti Mama Samia Suluhu Hassan kuita watalii kuja kutembelea vivutio kwa hali ya hewa nzuri na mazingira mazuri.
Magamba Nature Reserve
tumerithishwa, tuwarithishe.
Royal Tour
Tanzania
Unforgettable. Royal Tour
Tanzania
Unforgettable.
1, 2, 3.
Royal Tour Unforgettable.
Tanzania